Daktari Samia Suluhu Hassan mahala hapa ameleta bilioni 4.1. Nimekagua majengo yote, nimeingia kila chumba, kila darasa, kila maabara, kila ukumbi. Nimefika majengo yote ambayo yanatakiwa kujengwa kwenye shule hii. Nipe historia ya mabati ya shule hii. Upauaji wenu ulikuwaje? Nani anajua? Msinipotezee muda.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye majengo haya tuliyotembelea kuna wazabuni wawili ambao wamesupply mabati. Kuna mzabuni wa ndani ambaye alisupply mabati ambayo kwa sehemu kubwa yaliezeka madarasa, maabara na sehemu ya mabweni. Mabati mengine yalikuwa na mzabuni mwingine ambaye aliomba kwenye NeST akawa awarded tender, lakini alisumbua wakati wa kuleta hayo mabati.
Nielezee vizuri bila kuruka chochote na unielezee kwa haraka haraka.
Ndio, ndio.
Maana ninajua ninachokiuliza.
Alishinda kwenye NeST kwa kuonyesha bei ambayo alikuwa ameshinda ilikuwa ni favorable ukilinganisha na nyingine. Akapewa bei aliyokuwa ameweka, aliandikiwa barua kuhakikishia kwamba anaweza kutoa huduma kwa bei hii aliyotoa. Akajikomiti kwa barua kwamba anaweza kutoa. Baada ya pale shughuli, mchakato ukaendelea na akalipwa fedha. Baada ya kulipwa fedha, ule muda aliopewa kwa ajili ya
Kalipwa fedha kiasi gani?
milioni 198. Ndio. Wakati tunatarajia alete mzigo ambao unastahiki, hakufanya hivyo kwa wakati.
Mzigo unaostahiki maana yake nini?
Na yani kwa alitakiwa kuleta bando 3,000 geji 28.
Geji ngapi? Akaleta za aina gani?
Alisumbua kwenye uletaji, lakini alipoleta alileta bati za geji 28, rangi ya bluu, lakini zilipokuwa tested TBS zilionekana zimefeli kwenye nani criteria, ndio kwenye criteria ya coating.
Akaleta za aina gani? Hazikuwa na ubora. Wakati huo mmeshampa milioni ngapi?
198, ndio.
Ikaweje?
Kwa hiyo baada ya kuwa tumehangaika naye akaleta hizo bati ambazo zilionekana hazifai, tulizishikilia zile bati, manake ilikuwa zisitumike. Maelekezo yalikuwa ni kwamba hizo bati zisitumike na hatukuzitumia, na kwa kuwa mradi ulitakiwa kuendelea, tulitumia milioni 168 nyingine kuomba, tulitangaza, ndio
Nyingine. Hizo sawa. 198 za yule kule ziko wapi?
zile bado hazijapatikana kwa sababu bado tumeshikilia mzigo ambao alitukabidhi.
Yuko wapi huyo mtu?
Huyo mtu ni wa Mwanza,
Mheshimiwa DC, na kuelekeza huyo mtu atafutwe, akamatwe, aletwe hapa, arudishe milioni 198, achukue mabati yake takataka ambayo ameleta hapa.
Ndio.
Mmenielewa? Hayo mabati ya ovyo yako wapi?
yako store.
Atafutwe, apatikane, aletwe akiwa ameshikiliwa. Mheshimiwa DC, na kuelekeza
Nimepokea, Mheshimiwa Waziri.
aletwe hapa, alete milioni 198 na akabidhiwe hayo mabati yake mabovu.
Sawa Mheshimiwa.
Mmenielewa?
Tutatekeleza.
Tumie nafasi hii kumwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI mara huyo mtu atakapopatikana hapa, baada ya kuwa amerejesha fedha zetu, fedha za serikali, fedha za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo ameleta hapa sehemu ya bilioni 4.1, milioni 198 kwa ajili ya hayo mabati ambayo zilichukuliwa kwenye hiyo fedha, na akaleta mabati feki hapa. Akishazirejesha hizo fedha, Katibu Mkuu TAMISEMI, wasiliana na mamlaka nyingine za serikali zinazohusika na ubora wa vifaa, afuatiliwe wote ambao wako kwenye cheni ya kuzalisha vifaa vibovu vibovu kama hivyo walivyoviuza kwenye shule hii, wachukuliwe hatua za kisheria.